Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wetu mpendwa unayetutizama kutoka pande zozote za hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania, sisi ni ndugu zako wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Chumbageni, alimaarufu kama Bonde la Baraka. Kanisa hili linaongozwa na mchungaji wetu kiongozi mpendwa Dr. Agustino Ibrahim Dedu pamoja na wachungaji wake wasaidizi, mchungaji Tito pia mchungaji Samueli. Tuko hapa leo katika kutimiza kile kilichoagizwa katika mpango mkakati wa kanisa la nchi. Katika mpango ule kanisa la nchi limeagiza kwamba katika miaka 3 kanisa la mahali pamoja liweze kuzaa angalau kanisa moja. Na sisi kwa neema ya Mungu ametusaidia, mwaka jana tulipata kanisa, tulianzisha kazi mpya kule Bosha. Mungu alitusaidia tukajenga kanisa, tukafanya na mkutano na kanisa likaanza, na hivi ninavyoongea kanisa linaendelea. Na mwaka huu leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa 3 2026, tuko hapa Kichangani kwa kusudi hilo hilo. Kama unavyoweza kuona, tumekuja kufungua kazi mpya ambayo itasimamiwa na mchungaji Justin Okororo pamoja na mke wake. Kwa hiyo tuko hapa katika eneo hili la ujenzi na tunaanza kuwasikiliza pia watumishi wa Mungu wakisema mambo kadha wa kadha kuhusu huduma hii. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Janet Justin, ni mama mchungaji wa kanisa la Kichangani. Nimefurahi sana kufika mahali hapa Kichangani. Ni pazuri, nimepapenda. Ni mahali ambapo Mungu atapatikana mahali hapa, yuko hapa mahali hapa, atawahudumia watu tofauti tofauti. Tuko hapa Kichangani maeneo ya Mzimu Hodi. Hapa taitwa tena Mzimu Hodi kwa jina la Yesu. Hapa pamekombolewa kwa damu ya Yesu. Ni sehemu ambapo Mungu ataenda kutenda miujiza mahali hapa. Tunawakaribisha sana watu wa Kichangani, wa maeneo tofauti tofauti, karibuni sana mahali hapa. Mungu yuko mahali hapa, atawahudumia, yuko tayari kwa ajili ya kuwahudumia watu mbalimbali wa maeneo mbalimbali, wa Kichangani, wa Kange, maeneo mbalimbali, tunawakaribisha sana. Mungu awabariki sana.
Napenda kuwatia moyo watumishi wa Mungu mnaokuja kuanza kazi mahali hapa. Hata na sisi pia tumetoka huku huku ambako nyie mnakwenda kuanza. Tunamshukuru Mungu kwa kulipata eneo hili. Kwa kweli ni faraja kubwa mbele za Mungu kuona ya kwamba mmepata eneo zuri la kuanzia kazi ya Mungu. Na sisi tulianza, lakini hatukuanza kwa neema kama hii ambayo nyie mmeipata. Nyie mmepata neema ya kuweza kupata jengo, lakini sisi tulikoanza hatukujua kabisa ya kwamba tutapata jengo ama tutapata msaada gani, lakini Mungu tuliyemtegemea aliyetuita ndiye aliweza kutuwezesha kufika hata hapa tulipo leo. Naamini kabisa ya kwamba huu ni mwanzo mzuri na Mungu atakuwa pamoja nanyi. Amewapaka mafuta kwa ajili ya kutumika. Naamini kabisa ya kwamba watu wa Kichangani wote watakimbilia hapa, pataitwa mahali pa makimbilio, kwa maana Yesu ataonekana katika uweza wake. Jinsi mtakavyoshikamana kwa umoja na kwa pamoja, Mungu hataweza kuacha. Kinachotakiwa ni kusimama pamoja katika hii huduma kwa kujua kwamba mmeitwa wote. Sio kazi ya mtu mmoja, sio kwamba ni baba ndiye ameitwa, kwa hiyo mama akae pembeni, hapana. Na kazi kubwa ya mama ni kumwombea baba ili kazi iweze kuwa nyepesi, kumtia moyo, kufanya kazi pamoja naye, sio kuachana pembeni. Kwa hivyo mimi nawatia moyo watoto wangu mtakaoanza kazi mahali hapa, aminini ya kwamba Yesu yuko pamoja nanyi. Na mahali hapa ambapo naitwa Mzimu Hodi, hapataitwa tena Mzimu Hodi bali pataitwa Hodi kwa Yesu. Kwa hiyo watu wote wataingia kwa Yesu, watamkimbilia Yesu, wataona makuu ya Yesu na Mungu atakwenda kuwatendea yale ambayo anahitaji kuyafanya. Kwa hivyo nawatia moyo kwamba hii kazi hamtaishia hapa. Hili kanisa litakuwa kubwa sana, litabarikiwa, na kwa sababu huu mji unapanuka, mtapata washirika wengi ambao wanamtaka Mungu. Na mtashangaa ya kwamba yani hili kanisa linaweza likawa kubwa kuliko makanisa mengine yote katika mji huu wa Kichangani. Kwa hivyo nyie msikate tamaa, jipeni moyo kwa sababu Mungu amewaita na yeye aliyewaita hatawaacha. Amesema atakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Kwa hivyo msiogope, ahadi za Mungu zinasimama kama alivyosema. Na yeye anasema anaheshimu ahadi zake kuliko hata jina lake. Kwa hivyo aminini ya kwamba Mungu aliyewaita mahali hapa ana kusudi na ninyi na atawatumia pale mtakapokuwa mmesimama kwa uaminifu. Wala msikate tamaa na wala msiogope. Mungu yuko pamoja nanyi. Mbarikiwe sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru sana Mungu kwa neema yake Leo tukiwa hapa Kichangani, tukiwa kama kikosi kazi, hasa kwa ajili ya mpango wetu wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Mpango mkakati unasema kila kanisa la mahali pamoja liweze kuzaa kanisa kwa muda wa baada ya miaka mitatu liweze kuzaa kanisa. Na sisi tunamshukuru sana Mungu kanisa letu la Chumbageni kwa ajili ya kutekeleza maono haya ya kitaifa na kanisa mahali pamoja. Leo tupo katika eneo hili kwa ajili ya kazi maalum, kwa ajili ya kuanzisha kazi mpya hapa Kichangani. Tunamshukuru sana Mungu aliyetuwezesha kupata eneo hili, na sasa tumefikia hatua ya kuweza kuanza rasmi kwa ajili ya kanisa hili, ambapo mtumishi wa Mungu Justin Hokololo na mke wake watakuwepo mahali hapa kwa ajili ya kutumika. Na tunamshukuru sana Mungu kwa maono haya ambayo leo yanatimia, ambapo tumekuwa kwa muda mrefu tukijaribu kuweza kuangalia tutafungua wapi, hatimaye Mungu akatupa eneo hili ambalo tumesimama hapa kwa ajili ya kazi maalumu ya kuweza kufungua kanisa. Na ndani ya wiki hii, ya mwezi huu wa tatu, Jumapili, tunakwenda kufungua kanisa rasmi hapa Kichangani. Na tunamshukuru sana Mungu pia kwa watumishi wa Mungu ambao wameweza kuitikia wito kuja kufanya kazi mahali hapa. Sisi kazi yetu ni kuwaombea Mungu apate kuwapa neema ya kuweza kuendelea na kuweza kushinda kila namna ya upinzani katika kipindi chao chote cha huduma. Bwana akapate kufanya kazi pamoja nao. Tunamshukuru sana Mungu kwa hilo, na tuko hapa kama sehemu ya kikosi kazi. Tumekuwepo, tumeanza tangu juzi na leo siku ya tatu, na tunategemea Jumamosi mambo yote yatakuwa yamekaa vizuri, tutakuwa tumesha paua na tutakuwa tayari kwa ajili ya kazi itakayoanza, kazi mpya itakayoanza hapa Kichangani. Na Mungu wa mbinguni awabariki sana.